Kwa sababu ya wema wake na ukuu wake mwingi sana juu ya maisha yetu ama juu ya maisha yangu. Kwa leo tu tena nimekuja na hiki kitabu kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Kuna kipengele kimoja ameongelea kwa habari ya maombi. Ni kwa nini mchungaji anayehubiri anatakiwa kuomba na mshirika anayesikiliza anatakiwa kuomba? Ina maana mtu anayehubiri na yule anayesikiliza wanatakiwa wote wawe kwenye maombi au wawe ni watu wa kuomba ili waweze kuelewana. Kama akiomba mchungaji tu halafu mshirika hajaomba, mshirika ataanza kusema huyu mchungaji kwa nini ananikosoa? Ataanza kusema huyu mchungaji ana matusi, huyu mchungaji mbona ananisema mimi tu? Ni kwa sababu mshirika hana maombi mengi. Na kama mshirika atakuwa na maombi mengi, mchungaji atakuwa hana maombi mengi. Mchungaji ataanza kumsema huyu mshirika, ni kwa nini sasa yeye anakuwa kimbelembele? Ni kwa nini huyu mshirika yeye anaombaomba? Ngoja tusome. Kitabu kinasema bila maombi mengi utahangaika sana duniani, na sababu yoyote ile inayokufanya usiwe na maombi mengi ndiyo machinjio yako. Tutasoma kwenye ule ukurasa wa 13 ambao umetoka ukurasa hapa kuna kichwa kinasema, ukurasa wa kwanza inasema nguvu iliyojificha katika maombi mengi. Sasa nguvu ya ngapi? 46. Inasema maombi ndiyo yanafanya uyaelewe kirahisi mahubiri halisi, yaani ya mtu mwombaji, kwani bila hivyo utamuona ni kama anakutukana, kukudhalau, anajivuna au anaongea vitu vya kipuuzi visivyosisimua. Yaani anasema, nitarudia, maombi mengi ndiyo yanafanya uyaelewe kirahisi mahubiri halisi. Kama wewe kweli unaomba ama kama kweli mimi ninaomba, ni lazima nitaelewa haya maombi kama ni ya kweli au haya mahubiri kama ni ya kweli. Kwa mfano, unakuta mchungaji anakuhubiria kwamba chukua udongo wako ulete nikuombee ili nikubariki, au anakuambia chukua haya maji nyunyizia kwenye nyumba yako, akati wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujisafishe kwanza, uache uovu wako unaoutenda ili Mungu akusaidie. Shida sio ardhi, shida sio familia yako, shida ni wewe. Yaani matatizo yako ndio yanapelekea ardhi ilaniwe na kila kitu kiharibike. Anasema kwani bila hivyo utamuona ni kama anakutukana. Watu wengi mlikuwa mnasema mchungaji amefungwa kwa sababu anatukana sana. Hapana, ni kwa sababu anasema ile kweli. Na Mbarikiwa ni mtu mwenye maombi. Kama ulikuwa hauko kwenye mfumo wa maombi hauwezi ukamuelewa. Ni lazima tu utasema kwamba huyu mtumishi ni anatukana matusi kweli, yani anatukana. Lakini kwa nini wengine hapa tumebadilika, tuliokuwa waovu wazinzi, lakini tumebadilika? Na anaendelea kusema utamuona ni kama anakudharau au anajivuna. Wengi wanasema Mbarikiwa alikuwa anajivuna mno, mtakatifu yeye tu duniani. Hapana, sio hivyo. Ni kwa sababu ya mlengo ambao nyie mko na yeye mlengo ambao alikuwa nao. Kama tu utakuwa unamsikiliza mhubiri yoyote ambaye atakuwa anakuhubiria, ikiwa wewe mwenyewe una maombi mengi na yeye ana maombi mengi, atakusaidia ama utasaidika kama mimi nilivyosaidika. Amen. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.